Toa tu tena ni makaratasi. Hivi wewe bila kukuzaa mimi, eh? Kutoka kwenye tumbo langu mimi, kwenye uzao wangu mimi, wewe ndio ungeipata? Eh? Tena sijali, usinichanganye ninavyokuambia. Kusanya kila kitu, mimi nishapata mchuuzi. Hapa nakuja bodaboda mkabidhi hivyo vitu, aende akaviuze, mimi nipate hela. Sitaki mambo mengi. Tena usinichanganye kabisa, usiniharibie siku yangu saa hizi.
Unajua sasa hivi teknolojia imekuwa kwa kasi sana. Yaani jana kuna yule jamaa pale nimemwona anatumia kwenye kompyuta yake akanibadilisha bwana.
Wacha wewe.
Kanibadilisha yani mimi afu kamtengeneza mtu mwingine tena kama mimi.
Yaani hiyo inawezekana hata kukufanya wewe ni rais wa nchi fulani.
Yaani mtu unambadilisha unavyotaka, unaweza ukamfanya mtu ana mapembe kwa kuongea tu, mtu anaweza kasimama hivi picha ikaongea yenyewe.
We, dunia iko kwenye kiganja.
Yaani kuna mtandao huo unaitwa, wanahitaji programu yake inaitwa UTI.
Eh?
Karibu sana rafiki yangu.
Bwana, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana, asante. Nimependa hiki ulichokuwa unakifanya hapa. Unajua wakubwa kama nyinyi kuwa na viroski kama hivi inakuwa ni jambo zuri sana. Kwa sababu utaweka nyanya, vipipipipi kidogo, vijuisi. Watu wasiende mbali.
Ukubwa utoka wapi bwana? Maisha ni yale yale tu. Hapa namwekea kia kijana mradi kupunguza wimbi la vijana mtaani.
Sawa, yani hilo ulilofanya ni vizuri na umekuwa baba bora kwa sababu hapo umemtengenezea msingi wa maisha yake ya baadaye.
Ni kweli kabisa.
Na katika hili hata mimi nilikuwa na wazo, labda utanisaidia mzee mwenzangu, kwa sababu wewe upo upande wa serikali, kuweza kujua kwamba unajua wenzetu wakina mama wana vikoba, lakini pia wana MTUNZO. Ni mambo ambayo wanatunzana tunzana wakina mama. Sisi wakina baba hatuna. Nikawa nawaza, kwa nini tusitafute na sisi kikoba chetu? Wenzetu wameita kikoba, sisi tuite angalau hata kijaruba, Kiroba kama hivyo.
hata kiroba.
Yaani UTI unambadilisha mtu anakuwa kama vile unavyotaka wewe.
Ngoja kwanza. Sasa hiyo inaitwa AI.
UTI.
AI.
Wewe bwana inaitwa UTI bwana wewe.
Ile inaitwa AI.
UTI.
AI.
UTI.
Afadhali. Naomba tukuulize.
Bwana brother njoo samahani. Eti ile programu ya kumbadilisha mtu unavyotaka iliyoingia kwenye teknolojia inaitwaje?
Ile inaitwa ultrasound.
Asante kwa kushiriki.
Asante pia.
UTI.
Sasa wazo lako ni zuri. Tena wazo lako ni zuri sana. Mimi binafsi nimeliwafiki. Ila kitu kimoja, tambua kwamba haya mazingira ya kina mama ni magumu, na usidhani kwamba wote wanaofanya haya mambo wanafanikiwa kama unavyofikiria. Mimi kwenye uongozi na miaka 15 mpaka sasa. Lakini Katika kumbukumbu yangu wawili tu ndio ambao nimeona wamefanikiwa.
Najua.
Wengi wao kuna kesi ofisini.
Hapo hapo katika hao wawili unaowasema wewe hao, na mimi nina ushahidi mkubwa tu. Kulikuwa na mpangaji wangu mmoja pale, yeye aliandaa birthday tu ya mtoto wao, ile wanaita siku ya kuzaliwa ya yule mtoto wao, wakaandaa keki. Basi yule mwanamama yeye alikuwa na wale wenzie wa kutunzana tunzana. Bwana, ilipofika wakati wa kula keki, walikuja kutunza pale, waliweka ndoo. Ile ndoo mpaka ilikuja kujaa pomoni 10,000 10,000 tupu. Alivyotoka pale kumaliza ile shughuli, alienda kununua nyumba Chamazi. Badala ya kuwa mpangaji, kutokana na ile birthday ya MTUNZO, akawa anaitwa baba na mama mwenye nyumba.
Sasa nikwambie kitu. Huyo ninzungumzia miongoni mwa wale wawili niliokuambia, mmoja ni huyo, lakini waliobakia kesi. Kesi rafiki yangu, mafaili yamejaa.
Kesi ya vikoba hamna kitu, labda nikupe kumbukumbu.
Madam. Ah, mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mimi naitwa Raisha, mwenzangu anaitwa nani?
Recho.
Ah, punguza spidi basi.
Vipi wewe?
Taratibu tuelewane.
We kaka, ongea yenye imekuleta ninawahi.
Tunataka niongee sasa, nipeleka spidi. Sikia Recho, una jina zuri, so beautiful, yani mwanamke fulani hivi ambaye una kila sifa yani. Toto Africa beauty. Kiukweli nimetokea kukuelewa kinoma yani.
Wewe unatokea kunielewa mimi? Kivipi?
Kiukweli nimetokea kukupenda sana.
Wewe kaka, chizi nini? Wewe ushawahi kuniangalia hapa kwenye huu mtaa? Umewahi kuniona?
Yaani siku zote mapenzi hana siku moja na siku mbili mnapokutana hapo hapo.
Wewe mimi naweza ruka njoo na baba yako lakini wewe siwezi ruka na wewe. Wewe ni mtoto wa kidogo sana. Baba yako ndio maana nifuata mimi.
Du.
Hata marehemu mke wangu mimi nakumbukia kwa heri Allahumma maghfirahu warhamahu.
Waskana fil janna.
Simsemi kwa ubaya, ila naleta kama kumbukumbu iwe mifano kwa wengine. Alicheza vikoba akapata pesa, akaja kwenye mtunzano akapata pesa. Kwa hiyo pesa za vikoba na pesa za mtunzo zote ziliingia kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nikagundua kwamba mke wangu sasa amepata pesa za kutosha. Sijui unanielewa? Lakini isitoshe, wakati unapokuja kupewa mialiko huwa wanaletewa sare. Kwa hiyo zile sare mimi lazima huwa napataga taarifa. Mume wangu kuna sare, naingia mfukoni natoa hela. Imekuja sare, naingia mfukoni natoa hela. Kuja kugundua kama yeye amepata pesa, mimi ikabidi nianze kufanya ushauri, kumshauri mke wangu nini cha kufanya juu ya pesa zake alizozipata. Rafiki yangu, ulikuja kuwaka moto ndani. Sio moto wa kuunguza, bi maana kwamba amekasirika. Kwa nini naingilia mapato yake? Kwa nini naingilia pesa zake bila ya kujali kwamba mimi nimehusika kwa kutoa pesa ya sare? Ila mwisho wa picha mimi ikabidi niwe mpole, nimwache na pesa zake kwa ajili ya kulinda ndoa yangu. Sasa basi, hali hii ndo wengi wako hivi, wachache sana wenye fikira mzuri na kuwajali waume zao na pesa zao. Kwa hiyo hili hata kwa kina mama si jambo jema sana kabisa.
Aise, ili si mchezo.
Mbona na babako aniwezi hata?
Ah, sawa matusi hayo.
Hiyo sio matusi, nakwambia ukweli. Wewe siwezi ruka na wewe. Wewe uko mtoto nini?
Yaani matusi Lecho.
Matusi kivipi?
Yaani mimi naweza wewe unaweza kuruka na babangu mimi?
Yeah, babako.
Du. Sawa, mimi siko hapa kwa ajili ya kubishana. Lengo ni hilo tu. Kama vipi nipatie namba yako ya simu?
Namba ya simu. Hiyo namba unaiweza?
Taja hizo 06 nani hizo?
Okay, leta simu yenyewe nikupatie namba.
Ah. Wewe taja sio shida.
Hiyo namba utakariri.
Wewe taja sio shida.
0997 59 15 69. Utie 13 kumwisho.
Eh?
Tia 13 kumwisho.
Ah, mbona umenichanganya hapo yani.
Unachanganyikiwa kivipi? Si umehitaji namba?
Eh.
Wewe si umeniomba namba?
Eh.
Afu nikufanyaje tena?
Kumbe ni namba?
Si umeniambia nikutajie namba?
Mimi nikajua unanisomea dua.
Koma wewe nenda zako.
Sasa yani hello. Poa. Mimi nimekubali kwa mara ya kwanza. Oh. Naanza na alifu mama. Shukrani.
Karibuni sana jamani.
Asante mjomba.
Karibuni sana.
Asante sana.
Mke wangu. Mke wangu.
Bibi harusi.
Sasa ngoja nimwangalie.
Sawa.
Mke wangu. Wewe sijali. Itakuwa ametoka. Anko.
Naam.
Huyu itakuwa ametoka, acha nimpigie ili tujue yuko wapi.
Hey, mpangie hewani, mwambie mjomba amekambag, amekuja mjomba.
Sawa.
Hey.
Kabisa.
Ah.
Yaani siku zote hii ndio shida ya kutanguliza advance. Yaani tumewapa ile hela kidogo tu, wamekuja hapa wamebwaga ngoma zao wameondoka. Mpaka saa hizi hatujui wameelekea wapi. Sasa jiji Kigoma yenyewe tunacheza saa ngapi jamani? Mpaka saa hizi.
Shoga, simu yenyewe ipatikani hiyo hapa.
Yaani mpaka nishachoka nishaishiwa hapa hapa nilipo. Sielewi hata nafanyaje.
Na bora hata tusingewapa zile hela zote. Hela zote tumewapa na mpaka sasa hivi hawajafika. Haya tutafanya nini? Na hao wengine majirani wakija kwenye Kigoma.
Nisikilizeni nikwambieni.
Nani hapo?
Kajitahidi.
Sana.
Si unaona chuma gold hiyo.
Amejipanga sana mwanangu, mimi namkubali, anapiga kazi.
Nyumba kubwa, si unaona? Yaani hadi choo kile cha ndani kile kinaonekana kabisa.
Tabia wapiga ngoma wakija hapa wakiwakuta wanawake ng'ong'ozo chefu na wala wapigi ngoma.
Alo mke wangu.
Halo mume wangu.
Sogea pembeni kwanza, sogea pembeni kwanza tuongee, maana hapo hatutasikilizana.
Mimi nipo kwenye vikoba.
Sawa, sogea pembeni kwanza tuzungumze.
Mume wangu, mimi na tulishakaa jana usiku tukaongea vizuri tu kuhusiana na hili swala la vikoba. Na leo ndo siku ya kukutana wanawake na ndo nimekutana na wanawake wenzangu tujadili kuhusu swala hilo mkopo. Si unakumbuka nilikwambia tunataka tufungue biashara ya mbao na hela ndo hii tunayoitegemea. Kwa lazima nipambane na siwezi kutoka hapa pembeni mpaka nisaini.
Sawa, tafuta sehemu kidogo tuzungumze, maana hapo mimi hatutaelewana.
Lakini mume wangu, siku zote heshima ni pesa. Maneno hayana maana yoyote. Kwa lazima mimi nipambane nipate pesa ili tuweze kufanya biashara. Hata hivyo kazi unaoifanya haiwezi kukizi tukapata mtaji kwa haraka, na ndio maana mimi napambania hii hela. Hao ni ndugu tena kuona muda wowote. Tusiforce mume wangu, ngoja tu nipambanie hizi hela hapa.
Nimekwambia usitoke hapa nyumbani mpaka nitakaporudi, lakini wewe umejichukulia maamuzi wewe mwenyewe umetoka na sijui uko wapi, unaniambia uko vikoba. Mbona kuna makelele? Vikoba kuna kuaga na makelele? Ina maana amekata? Ama kweli duke nimepatikana. Anko,
Anko,
kuna changamoto kidogo kwa mke wangu.
Ndio mimi sitakuolewa, nipumzike nyumbani.
Mama yake amepatwa na matatizo, na isitoshe hata funguo ya kufungulia hapa ameondoka nayo.
Sawa mjomba, haina shida. Ila sasa mjomba, mimi naomba nikuulize swali. Yaani ndoa umeoa jana kuamkia leo, afu mtoto wa kike ameondoka. Ni haki? Yaani 6 7 haijafika ameondoka zake. Umeoa au umeolewa?
Anko, hata mimi sielewi.
Sawa, kosea kujenga, usikosee kuoa. Umekosea kuoa, umepigwa na kitu kizito. Tuondoke.
Bwana ndugu yangu.
Naam sir.
Hamna shida. Siku nyingine tutarudi. Mambo yatakuwa sawa.
Mjomba.
Basi sawa, tutakutana kijiweni. Anko, tutawasiliana anko.
Mjomba, kosea kujenga sio kuoa. Yaani wewe umekosea kuoa wewe mjomba.
Tuondoke sasa.
Mimi na mchana makavu.
Ama kweli duke nimepatikana. Anyway, nitayafanyia kazi.
Mzee Mamba, mzee Mamba, samahani nakuomba mzee wangu. Samahani mzee. Shikamoo.
Marahaba, habari?
Ah, salama tu baba, sijui unaendeleaje?
Ah, unanistua binti yangu.
Ah, hamna baba. Kuna jambo kidogo hapa nataka nikushirikishe. Sijui ungesogea hivi kidogo. Sasa mzee wangu, huko nyumbani kwako huko kuna jambo linapikwa kuhusu hiyo shughuli ya mtunzo ya mke wako. Sijui unalifahamu hilo, naona hujui. Sasa pale nyumbani kwako wamepanga siku ya shughuli ya mtunzo ya mkeo hiyo itageuka siku ya msiba wa heshima pale mtaani.
Mama Sijali amepanga kuniua.
Sibu hata angekuwa mzee wangu ungeenda kwa Mungu kaenda kupumzika. Wamepanga kukuzalilisha pale mtaani, wakutia aibu ya mwaka mzima, usitoke ndani. Yaani wewe mtu wa kujificha tu kwa haya atakaokutia pale mtaani.
Binti yangu, wewe ni sawa na mwanangu, na kwa kunieleza haya najua umenifumbua macho ili niweze kuona upande wa pili wa dunia ukoje.
Sasa
Sikuwa na taarifa na hili, ndo kwanza wewe unaniambia.
Na kama hivyo haitoshi mzee wangu, kuna hili ndo kubwa zaidi.
Shonda, Shonda, nishike. Nishike maana nitaua mtu. Yaani Pili yule sio mwanamke, bali yule ni jini mnywa damu. Hivi unajua nimesutwa na kina Mama Umesutwa? Hivi wewe na Masijali mna matatizo gani? Kwani haujui shogangu? Mama Sijali ile shughuli yangu iliyopita, Mama Sijali aliniletea mimi mtunzo. Tena alinitunza 500,000 mama. Sasa shughuli yake ilibidi nimrudishie milioni juzi. Mimi shogangu naitoa wapi milioni na ilijua kali? Ndio mimi nikasema nimesafiri sipo. Sasa yule kizabizabi na Pili mbea wa mtaa aliyokosa haya, si ndio akaenda kumpelekea maneno Mama Sijali?
Eh?
Ndime yupo ndani kwake hajasafiri. Ndio mama wamekuja wametia timu. Fanya kama unaona wale mama wamekuja na Kigoma. Yaani wametia maneno ya shombo tena mbele za watu. Mimi siwezi kukubali Shonda. Yaani na hapa lazima Pili nikamsuti. Siwezi kumwacha bure.
Pole sana shoga yangu. Hivi huyu Pili ana matatizo gani? Eh? Mimi mwenyewe kanisambazia maneno mtaa mzima. Yaani hapa nilipo nimechoshwa na mambo yake, kanifika hapa. Yaani popote nitakapomshika au nitakapokutana naye nitampiga. Nadhani hanijui vizuri.
Yaani hilo sasa hilo una sukari mzee? Ah, wazee wa zamani hamnaga sukari.
Nakuaga na pressure ya kushuka tu, sina kisukari.
Basi tulia. Sasa hili ndio kubwa. Yule mke wako mdogo yule amepanga mtume mtoto wako wa kike yule uliozaa na mke mdogo yule nani yule? Kasema kwamba wanamtuma aende kwa mkeo wakachukue zile pesa.
Sijali.
Alafu usiambulie mia nyekundu. Yaani dala la blue usiambulie.
Hiyo pesa yangu ya reli wao inawahusu nini?
Mzee wangu sio kama mimi nakwambia hivi kwamba mimi ni mbea. Hapana. Ila nimekwambia mzee wangu ili usije ukadhalilika. Maana ni mzee mwenye heshima, unaheshimika. Usinifikirie mimi mbea. Mimi sio mbea kabisa baba.
Ah, sawa. Asante sana binti yangu. Nashukuru kwa kunieleza hayo, lakini nataka nikuhakikishie tu kwamba mimi ni mamba. Hayo niachie mimi. Sijawahi kufeli katika maamuzi yangu na haitotokea mimi mamba kufeli, kwa sababu hiyo shughuli nahakikisha haitofanyika katika uwanja wangu. Haiwezekani mimi nipate aibu katika uwanja wangu nizalilike. Hilo kamwe halitoweza kutokea.
Sasa sikia, wewe ukifika kule kachochee moto kule. Yaani ukienda kuwasha moto kule, huku kwingine utapaweza. Yaani wewe kaanze na kule, kule pasipoe kule. Yaani kule kwa tikisa kidogo.
Asante sana.
Mimi mzee Mamba, nenda kapambane, nishaliwacha huko. Nimelitibu, nimelitika. Eti mzee Mamba.
Yaani nitampiga. Hey.
Pili kasema nini tena kuhusu wewe?
Wewe tu shoga yangu. Pili mimi ananisambazia maneno. Eti kwamba mimi ni mgumba. Kizazi changu kimekauka kama jangwa. Na hata nikijipodoa vipi siwezi kupenda na yoyote. Na hata mwanaume akiingia humo ndani hawezi akakaa. Hata nikijilemba vipi siwezi kubeba mtoto mgongoni. Hivi haya ni maneno kumwambia mwanamke mwenzake? Eh? Ndivyo mimi naumia. Naumia.
Ati nini? Ina maana hayo maneno yote kaongea Pili?
Ndio.
Yule mwanamke hana aibu. Hivi yeye ni nani wa kuamua nani apate mtoto na nani asipate? Hiyo ni kazi ya Mungu. Yeye anamhusu nini?
Mbaya zaidi, yani hata nikisikia Kigoma huko nje siwezi kutoka nikacheza kwa amani. Mimi ni ndani ndani na mimi, kibazani kibazani na mimi. Naogopa. Yani kila nikipita nanyosha mimi vidole. Mgumba yule, mgumba yule. Naumia. Kama mimi mwanamke ninaumia. Ila siku akija kuingia katika anga zangu atanitambua kama mimi ni nani.
Basi we tulia. Wala usijali shoga yangu. Leo ndio leo. Asemaye kesho muongo. Lazima niende nikamsute Pili. Kwanza kwa maneno ambayo amenitia kwa kina mama Sijali. Pili kwa maneno ambayo anakusambazia wewe shoga yangu. Yaani siwezi kumwacha, lazima nimsuuze.
Mimi nawaza.
Unaonaje?